Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, baada ya kumjua jirani ni mtu wa aina gani, na baada ya kuelezea vipi Qur'an ilivyotuhusia kumheshimu huyo jirani, na ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama vile vile ametuhusia kuhusu jirani, na tukaelezea kwamba jirani wako aina tatu. Sasa itatulazimu tueleze haki za jirani juu yetu. Ni zipi haki za jirani juu yangu mimi ninayezungumza na juu yako wewe unayenisikiliza? Jirani ana haki? Naam, jirani ana haki. Awe jirani Muislamu ama si Muislamu, madamu ni jirani ana haki. Na mtu yote anayejitahidi kumtekelezea na kumtimizia jirani haki yake, basi amedhihirisha haki ya ujirani, amejiandalia makubali mbele ya watu kwa sababu ya ujirani, anajalia amani na utulivu kwa jirani wake. Na kwa sababu kama hii lazima afanikiwe fi dunya wal akhirah. Nitaeleza ni haki gani ambazo ni wajibu kwangu mimi na wewe kumfanyia jirani. Haki ya kwanza ni wewe kuwa na maneno mazuri juu ya jirani yako. Dhibiti ulimi wako, usitoe maneno yasiyokuwa na maana, usitoe matusi, usitoe maneno ambayo kwamba si ya kweli, usitoe maneno ya kuchongea, maneno ya fitna juu ya jirani yako. Hali kadhalika matendo yako, usimfanyie jirani yako mambo ya kuudhi. Usikusanye taka taka nyumbani kwako ukamwagia jirani. Usichukue vyombo vichafu keka mlangoni kwa jirani. Watakufua, usichukue nguo zako keka mlangoni kwa jirani ukafua. Usimuudhi jirani aidha kwa maneno ama kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza kwamba hadithi aliyopokea Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira, kun wari'an takun min a'badi nnas wardha bima qasama Allahu lak takun min aghna nnas wa ahibba lilmuslimin walmu'minin ma tuhibbu li nafsik wa ahli baitik wakrah lahum ma takrahu li nafsik wa ahli baitik takun mu'minan wajawir man yujawiruka biihsanin takun musliman wa iyyaka wa kathrati dhahiki fa inna kathrata dhahiki fasadul alqalbi wa fi riwayatin tumitul qalba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyiduna Abu Huraira akamwambia kun wari'an, kuwa mchaji Mungu, Siku zote moyo wako uwe wamnyenyekea Mwenyezi Mungu, takun abada nas, wewe ndio utakuwa mwenye ibada kubwa kushinda watu wote. Yule ambaye kwamba anaongoza katika ibada, yule ambaye kwamba moyo wake wamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wardha bima qasama Allahu lak, ridhia yale Mwenyezi Mungu anayekupa. Ukiridhia yale Mwenyezi Mungu anayekupa, utakuwa ni aghna nasi, ndio tajiri wa watu. Tajiri si wa pesa tu, tajiri ni wa moyo. Moyo wako utosheke. Wahibba lilmuslimina walmu'minina, wapendelee Waislamu na waumini, ma tuhibbu linafsik, yale unayopendelea nafsi yako. Vile vile uyachukie kwa waumini na Waislamu na watu wote kile unachochukia katika nafsi yako. Ina maana ubalance, yale unayoyapenda wafanyie watu, na yale unayoyachukia usiwafanyie watu. Kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unayopendelea nafsi yako. Wapenda kutukanwa, usimtukane mtu. Wapenda kuudhiwa, usimuudhi mtu. Wapenda kutiliwa uchafu mlangoni kwake, usitaki, usimtilie mtu uchafu katika mlango wake. Hapo takun mu'minan, hapo utakuwa ni imani. Imani kumbe ni tabia mzuri bana. Sisi tulikuwa tunaona imani ni kuswali sana mpaka sijida itoke kubwa kwenye uso wako. La, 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 la. Imani ni wafanyie watu mambo mazuri kama vile wapenda kufanyiwa mambo mazuri. Usiwafanyie watu mambo mabaya kama vile unavyochukia kufanyiwa mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia asema, wajawir man tujawir bihsanin takun musliman, yule unayeketi jirani naye mfanyie ihsan. Yule ambaye kwamba ni jirani yako mfanyie mambo mazuri. Huo ndio Uislamu. Subhana man yarani wala arahu. Baada shahadataini, Uislamu umemrespect jirani, imemtambua jirani. Kwa hivyo alama kwamba wewe ni Muislamu uliokubali kwamba Mungu ni mmoja, tutamwangalia jirani wako. Akipata amani jirani, tukubali kwamba naam, hapa kuna Muislamu. Lakini wewe Muislamu muudhi jirani, kama tuliona fikra ilivyokuja kwamba ambaye kwamba si Muislamu kata kichwa, hayo si mafunzo ya Mtume. Sijatoka wapi hayo? Ngoja nikitoka hapa tena kuyatafuta. Kisha ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyaka wa kathrata dhahik, tahadhar na tabia kucheka cheka sana, manake huna kazi, wapenda mambo ya pumbao pumbao. Ukimwona mtu ambaye kwamba saa zote apenda kucheka, ni mtu ambaye kwamba hafikirii future yake, ni mtu ambaye kwamba hana majukumu. Lakini ungekuwa na majukumu, fikiria baina yako na Mungu, fikiria baina yako wewe na nyumbani kwako, fikiria baina yako wewe na wazazi wako, fikiria baina yako wewe na watu wako. Kwa hivyo kuna majukumu chungu nzima, hutokuwa na time ya keti kucheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, lau mwayajua yale mambo ninayojua mimi, wallahi muda wenu mwingi mngekuwa mwalia na muda mchache kabisa mngekuwa mwacheka. Lakini utamuona mtu acheka masaa yote, basi tahadhar na kuwa na tabia kucheka cheka saa zote, uwe na tabia kufikiria future yako. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha asema, fa inna kathrata dhahiki, kucheka sana, tumitul qalba, huwa moyo. Na katika riwaya nyingine fasadul qalbi, ni alama kwamba moyo wako ushakuwa mchafu. Ukijiona saa zote wapenda dhihaka dhihaka, mambo ya kuchekesha chekesha, basi hatari sana katika moyo wako. Yataka ufurahi ikiwa kuna jambo la kufurahi kwa muda kama ule, sio masaa 24 tu nketi kucheka. Utaona leo watu huenda tu kwa sababu na stress, aende uketi mahala acheke tu, azungumziwa urongo acheka, danganywa acheka, ili atapata kucheka atie furaha. Hapana, furaha haipatikani kwa kucheka sana. Furaha hupatikana kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub.
Ukimtaja sana Mwenyezi Mungu ndio moyo wako utakuwa na furaha. Ukisoma sana Qur'ani ndio moyo wako utakuwa na furaha. Ukiweka amani moyo wako utakuwa na furaha. Ukimheshimu jirani moyo wako utakuwa na furaha. Katika haki za jirani, haki ya pili, kumpenda jirani ni katika alama za imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Ikiwa kweli unamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli unaamini kuna siku ya Kiyama, basi mfanyie mazuri jirani yako. Alamatul iman husnul jiwar, alama ya imani ni kuketi vizuri na jirani wako. Sasa ukimwona mtu saa zote ateta na jirani basi yatosha, haina haja kumwambia bana wewe huna imani. Wewe ukishamuona mtu saa zote vita, utesi na jirani, anga swali, anga funga, angaenda Maka, angekufa msikitini, alama hakuna imani. Kwa sababu imani ndio itakucontrol, imani ndio itakuzuia, imani ndio itakuongoza. Lakini ikiwa imani hakuna, ni kama gari lilokosa breki, itaingia shimoni tu, itafanya ajali. Kwa hivyo kipimo cha haswa Muislamu ni kuwa na imani, na moja katika alama za imani ni kufanya nini? Kumheshimu jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine akatwambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Yoyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi wakati anapozungumza azungumze maneno ya khair, na ikiwa hana maneno mazuri falyasmut, anyamaze kimya. Kule kunyamaza pia ni ushujaa. Usione kwamba uhodari ni kuzungumza sana. No, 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 no. Zungumza ya sawa, zungumza ya khair. Huna ya khair, nyamaza kimya, hata yale mabaya usiyasikize. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, mkirimu jirani wako, mfanyie mazuri jirani. Falyukrim jarahu, amkirimu jirani wake. Hizi ni katika alama za kwamba wewe una imani katika kifua chako. Alama ya tatu ama haki ya tatu ya jirani ni kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakupendwa na Mungu? Naam, bila shaka. Watakupendwa na mtume? Naam, bila shaka. Heshimu jirani. Unapomheshimu jirani ni alama kwamba wewe wapendwa na Mungu na wewe wapendwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni alama kwamba wewe wampenda Mungu na wewe wampenda mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Abdurrahman ibn Abi Qarad As-Salami anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala in ahbabtum an yuhibbakum Allahu wa rasuluhu fa'addu idha tumintum wasduqu idha haddathtum wa ahsinu jiwara man jawarakum. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, mkiwa mwataka mupendwe na Mwenyezi Mungu, basi in ahbabtum an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, ikiwa mwataka mpendwe na Mungu na mtume, faaddu idha atumintum, tekelezeni amana wakati munapoaminiwa. Ukiaminiwa ukapewa amana za watu, ukapewa amana ya mtu, basi hakikisha kwamba umeweza kuitekeleza ile amana. Addu idha atumintum, tekeleza ile amana, usijifanyie vile unavyotaka. Siku hizi twasema nini? Amana ya kinga msafiri. Na maana ukipewa amana, ukifika Mtito Andei chukua chakula ule, ukifika Nairobi nenda ukanunue nguo ulete kwa mke wako. Asivyo bana. Wasduqu idha haddathtum, Kuweni wa kweli mnapozungumza. Ukweli ni kitu kizuri sana, ukweli ni kitu muhimu sana katika jamii. Kuweni wa kweli, kuwa mkweli baina yako na Mungu, kuwa mkweli baina yako na Mtume, kuwa mkweli baina yako wewe na Waislamu wenzako, kuwa mkweli baina yako wewe na familia yako, mke wako, watoto wako, mpaka wajue kwamba baba akisema basi hana kauli mbili, la yataraddadu, hazingazingi, ukweli tu kabisa. Kisha sehemu ya tatu, kuwa mkweli na watu wote, mpaka watu wajue kwamba fulani akizungumza, naam, kauli yake ni kauli. Uwe ni mkweli katika jamii. Kisha ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ahsinu jiwara man jawarakum, fanyeni uzuri na yule jirani wenu. Utakuta bado yasisitizwa jirani. Haki ya nne ambayo ni haki ya jirani juu yako, ujue kwamba husnul jiwar yazidu fil umri wa yuammiru diyar, kule kuishi vizuri na jirani hutia baraka katika umri wako. Umri wako unazidi, umri wako unakuwa ni mzuri, na vile vile huimarisha nyumba. Nyumba itakuwa na amani, mtaa utakuwa na amani, kijiji kitakuwa na amani, na nchi itakuwa na amani, kwa sababu ya kila mmoja anamheshimu jirani. Hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha asema, innahu man utiya min arrizqi faqad utiya hadhahu min ad-dunya wal akhirah wa silatu rahimi wa husnul khuluq wa husnul jiwar yuammirani ad-diyar wa yazidani fil umri. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema yoyote ambaye kwamba utia min riziki, Mungu amekujalia riziki yako, wafanya kazi mahala wapata maisha yako, basi hadhi yako Mwenyezi Mungu ashakupa sehemu yako hapa duniani na kesho akhera. Hufai tena kulalamika madamu Mwenyezi Mungu amekujalia wapata riziki yako kwa namna yoyote utakayoipata, madamu ni riziki ya halali si ya haramu, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu ashakupa heshima yako hapa duniani. Usiwe katika watu wa omba omba. Hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kilichobakia kwa wewe silatur rahim, unga kizazi chako. Kingine husnul khuluq, jipambe na tabia mzuri. Husnul jiwar, ishi na jirani yako vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haya mambo mawili, vitengo hivi viwili, kwamba maisha yako, riziki yako tayari waipata kwa njia mzuri. Sehemu ya pili, ukajipamba jamaa zako wawaunga, tabia yako ni mzuri, majirani wako na waheshimu. Fa innahuma, haya mambo mawili, yuammirani dunya, huamirisha dunia, huleta amani katika dunia, wayazidani fil umri, na uzidisha katika umri wa mtu. Utakuta wewe waishi kama leo tunavyomuona, unaweza kumwona mtu ni mdogo wako, lakini amechoka, ana dhiki, ana stress, ana tabu. Ukimwangalia ambaye huyu bwana ni mdogo wangu, asema hapana, muangalie vile alivyochoka. Ina maana hataki kutosheka na ile riziki Mwenyezi Mungu aliyompatia. Kisha hataki kuangalia jamaa zake. Ya tatu, hataki kuwa na tabia mzuri. Nyingine, hataki kumuheshimu jirani. Haya mambo unapokosa kuyafanya, umetangaza vita wewe na Mungu, kwani atakayekupa maisha mazuri ni Mungu, na Mungu kupa maisha mazuri mpaka ufanye mambo mazuri. Naam. Haki ya tano, ukitaka kuingia peponi, pepo jamanini si rahisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuambia kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, faqad faza, faqad faza. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila nafsi itaonja mauti, kila mmoja atakufa hapa duniani. Kisha siku ya kiyama mutalipwa yale mulioyafanya mazuri na mabaya kulingana na namna ulivyoamua mwenye kuyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hivi, basi mufahamu yoyote atakayepushwa na moto hakuingia motoni, bali udkhila aljanna, akapata bahati akaingia peponi, faqad faza, wallahi amefaulu. Huyu kafaulu. Nani alifaulu? Ni yule ambaye siku ya kiyama hatoingia motoni. Mwenyezi Mungu akiwa amezungumza na akatia na kiapo kwamba faqad, wallahi hakika, metia mkazo kwamba huyu amefaulu atakayeingia peponi bila kuingia motoni. Ina maana si jambo rahisi. Ndio leo tukawa twazungumzia kwamba jirani yako aweza kusababisha ukaingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira, anna rajulan qala ya Rasulullah dullani ala amalin idha amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, nifundishe matendo mazuri ambayo nikiyafanya nitaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kun muhsinan, kuwa ni mtu mwenye kufanya mazuri. Tabia yako, behavior yako, uwe ni mtu mwenye kufanya mazuri, kwa sababu peponi wataingia watu wazuri. Fakala, akamwambia ya Rasulullah, kaifa a'lamu anni muhsinun, nitajijuaje mimi nafanya mazuri? Nitajijuaje mimi ni mzuri? Nani atakayeniambia mimi ni mzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sal jiranak fa in qalu innaka muhsinun fa anta muhsinun au qalu innaka musii'un fa anta musii'un. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jawabu tamu, akaambia ukitaka kujijua ni mzuri muulize jirani yako. Nenda kwa jirani, jirani, salamu alaikum, vipi hali yako? Haya, niambie bana, maisha yetu tuishi namna gani bana, kama nimekukosea. Jirani kwambia la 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 bana, sijaona makosa yako bana, bana wewe masha Allah unatupa respect mzuri. Fa anta muhsinun, wewe ni mzuri na wewe katika watu wa peponi. Lakini jirani akwambia ta, sina time ya kuzungumza nawe bana, mambo unayotufanyia bana, Mungu ndio atakayekulipa. Fa anta musiun, wewe ni mwenye makosa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anamrespect jirani kwamba ni kipimo chako cha kuweza kuingia peponi ama kuingia motoni. Ndio wakati moja alikwenda bwana moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia nina jirani yangu. Jirani huyo masha Allah, jirani kama huyu anamfanyia mazuri jirani. Jirani kama huyu anamrespect sana jirani yake, na hana amali nyingi, ibada yake ni swala ya jamaa tu, hana amali nyingine. Somu za sunna hafungi, akimaliza asalamu alaikum asalamu alaikum, huyu aenda zake msikitini, haswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa fil janna, huyu ni katika watu wa peponi. Ya Rasulullah, huyo haswali qiyamu layl, haswali tahajjudi, ni wa peponi. Asema maadamu hamuudhi jirani wake ni mtu wa peponi. Kisha akaja watu wengine asema Rasulullah, tuna jirani mwanamke, Jirani kama huyo, mashaallah, taqumu llail wa tasumu nahar walakinaha tuudhi jaraha. Jirani huyo bana, hatujawahi kumuona jirani kama huyo, sura zake munawwar kabisa bana, siku zote hufunga yeye na usiku kucha ukesha katika ibada, isipokuwa tu ana ila moja ndogo kabisa. Ila gani? Tuudhi jaraha, anamuudhi jirani yake. Mtume swalla sallam akasema hiya finnar, jirani huyu ataingia motoni. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba sisi tuwafanyia mazuri jirani zetu, na majirani wakiridhika na tabia zetu ni alama kwamba ni watu wa peponi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama asema miongoni mwa mambo ambayo yatatia furaha kwa jirani kumpelekea pelekea zawadi. Ukipata kitu kwako tumia, upeleke na kwa jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi aliyopokea al-Imam Muslim, alimuhusia sahaba wake Aba Dharr, akamwambia ya Aba Dharrin, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ewe Aba Dharri, zamani unapopika kitoweo, unapopika mtuzi wako, engeza maji. Roiko ziko, engeza roiko, weka maji yawe mengi, hata kama nyama ni robo kilo, lakini weka mtuzi we mwingi, tena mtuzi mzuri kabisa. Kisha akamwambia wataahad jiranaka, na umchunge jirani yako, manake mpelekee naye pia kidogo. Basi maneno haya yalimfurahisha sana Abu Dharr. Aka Abu Dharri atembea kifua mbele akiambia, inna khalili awsani idha tabakhtu maraka fa ukthira ma'aha thumma anzur ahla baitin min jiranik thumma anzur ahla baitin min jiranik fa asibhum minha bima'rufin. Awsani khalili, Abu Dharr akasema, bui wangu, kipenzi changu, rafiki wangu wa dhati amenihusia maneno haya kwamba idha tabakhta maraka, ukipika mtuzi, fa akthir ma'aha, kithirisha maji, weka mtuzi maji ya mengi, usicheze sana debe nzima. Thumma ndhur ahla baitin min jirani, kisha angalie majirani zako walioko karibu, fa asibhum minha bimaruf, kisha wape na wao pia watekee, na wao pia wapate kufurahika. Bibi Aisha asema radhiallahu anha, tulikuwa tukiishi tukiangalia mwandamo wa mwezi miezi mitatu. Mwezi umeandama tukaketi, mwezi umeandama tena tukaketi, mwezi umeandama tena, na ndani ya nyumba yetu hakupikwi chakula, manake hakuwashwi moto. Wallahi in kunna lanandhuru ila alhilali thumma alhilali thumma alhilal thalathata ahillatin fi shahrain, tulikuwa tukiangalia ule mwezi umeandama mfungo nne, tukaketi mwezi umeandama mfungo tano, tukaketi mwezi umeandama mfungo sita, miezi miandamo mitatu kwa miezi miwili, kwa sababu ukiandama tuanza mfungo nne, ukiandama mfungo nne malizika uingia mfungo tano, ukiandama mfungo tano malizika mfungo sita. Miezi tuona mitatu, lakini imepita miezi miwili na hakuwashwi. Wama uqida fi abiyati rasulillahi narun, na kujawashwa moto katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, nikamwambia ya khala, fama kana yuayishukum, kitu gani ilikuwa ikiwapa maisha, mlikuwa maishi vipi? Fakultu al-aswadani, vyeusi viwili, maji na tende. Tukinywa maji na tende tosha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bihasbi mri'in minkum luqaimatin yuqimna sulba, Mwanadamu yamtosha vijitonge tu ambaye za kuishi, na katika vyakula ambavyo mwanadamu aweza kuishi kupitia vyakula kama hivyo, moja ni tende. Madamu kuna tende huwezi kufa na njaa. Kwa hivyo Mtume maisha yake alikuwa akileta, si kwamba hana chakula, si kwamba Mtume ni maskini namna tunavyofahamu sisi, la. Mtume alikuwa akipenda yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, apenda kutanguliza watu wengine hata kama yeye ni muhitaji. Alikuwa akiwafundisha masahaba zake na wake zake kwamba walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwa wewe kuliko dunia, mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo wako. Kwa hivyo madamu tunataka akhira, tusiiweke mbele mbele hiyo dunia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya bidii kwamba tuhakikishe kwamba maisha yetu haituipendi hii ni dunia, basi tu ni kupita njia. Kisha Bibi Aisha asema, na kulikuwa na Ansar. Mmoja katika Maansar alikuwa na mfugaji wa mbuzi, basi kila siku alikuwa akikama wale mbuzi wake, kisha akituletea maziwa, basi hapo ndo tukipata na sisi kunwa maziwa. Lakini kwa Mtume sasa alikuwa hana haja ya dunia kabisa, na akataka wake zake wawe katika hali kama hiyo, waipende akhira zaidi kuliko hii ni dunia. Ndugu mnanisikiliza, hii ni sehemu ya pili katika haki za jirani ambazo tumeeleza hapa, haki tano ambazo ni wajibu umtekelezee jirani yako, na insha Allah taala fursa inapoendelea tutaweza kueleza haki zingine ambazo ni wajibu kwa jirani kuweza kututimizia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikia mazuri, aweze kutujalia katika wale ambao kwamba wanaweza kuwaheshimu majirani zao na kuwatekelezea majirani yale ambayo kwamba ni mazuri kwao. Insha Allah Taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Insha Allah taala tutaendelea kuyazungumzia haki za jirani.